Yes, bwana, kuelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, nimeweza kukutana na mashabiki wakubwa wa Simba, baba na mwana. Bwana, kuelekea katika huu mchezo, mnauonaje huu mchezo, lakini pia mnaitazama vipi hii mechi ya Simba na Yanga?
Tunaitazama vizuri na tunaitazama kwa hasira zaidi, hususan si mashabiki wa Simba kwa sababu ni nyakati ambazo zile tunaamini sana mvua ikinyesha tunamkandamiza mtani, na ni nyakati ambazo tunajua kabisa Robertinho ana hasira na ana hasira zaidi kwa sababu anataka kumfunga mtani mpaka anaondoka Tanzania hii na mpaka anachukua ubingwa, asisubutu kufungwa na mtani hata mechi moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tuna matarajio nao makubwa, tunaenda kuchukua pointi 3 na tukutana naye tena tuchukue pointi 3, jumla ziwe 6, tuwe tumemwacha mbali zaidi hapo anapofikiria.
Uhusiano gani kati ya
Kwa sababu sisi wachezaji tunaosajili sisi na wachezaji waliokuwepo Simba ni wachezaji ambao wanavumilia hali zote, hali ya shida na hali ya raha, na hususan ikinyesha mvua ni wachezaji ambao wanazidi kupata nguvu, japo mvua sometimes inakera, mtu anasikia bado inafanya hivi, lakini mvua ikinyesha kwa wachezaji wa Simba hususan kama Kibu Denis na wengineo wanakuwa na hasira zaidi mvua ikinyesha. Wenyewe wanajua mvua ikinyesha shughuli imeisha.
Baba na unaitazamaje hii mechi ambayo mara mbili mfululizo mmeweza kuibuka na ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africa? Wao wanakuambia hawafungwi na Simba kwa michezo mitatu mfululizo.
Itatokea msimu huu kwa sababu wamekuja kipindi ambacho Simba tunahitaji kuchukua ndoo. Sasa ni wakati ambao ni mgumu kwao kwa sababu wao washachukua tayari misimu miwili, sisi tumeanza upya. Kwa hiyo wamekuja wakati ambao ni mgumu zaidi, na mimi nakuahidi kabisa kwamba Jumapili sisi wala tuna pressure, na ndio maana umeona wamekaa kimya, hawana cha kuongea, tuwatamba sisi.
Ukitazama mchezo kadhaa ambao Simba Sport Club imecheza, kuna baadhi ya makosa ambayo yanafanyika na safu ya ulinzi pamoja na eneo la goalkeeping kuelekea katika mchezo mkubwa huu, lakini pia mchezo ambao wapinzani huwa wanazisoma mbinu. Gamondi tumemwona katika michezo kadhaa ya Simba akija kuangalia sehemu gani ambako Simba wana matatizo. Huoni kama eneo la goalkeeping lakini pia eneo la ulinzi kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvisoma tutumia kama silaha za kuweza kuijeruhi Simba?
Ya, Gamondi hawezi kuisoma Simba kwa sababu tulikuwa tunamuona, na ndio maana sisi kufungwa ilikuwa ni kawaida kwa sababu tulikuwa tunajua Gamondi amekuja kutufuatilia. Kwa hiyo ule ni mtego. Sasa tunaenda kumuonesha kwamba sisi clean sheet tunaipata kwake.
Kuja kushuhudia kwa Simba unaichukuliaje?
Cha kwanza kabisa nikizungumza kimichezo zaidi, namuona yeye ni mtu wa mpira, abagui wala hafati labda utani wa jadi kwamba unasemaje. Si makocha wachache sana wanaweza kuja kushuhudia mechi ya mtani inayoendelea, lakini Gamondi ana mawili, aidha amekuja kuchunguza kitu gani tunafanya au amekuja kuangalia mpira tunaocheza na yafurahi, enjoy kuangalia timu anayokutana nayo inacheza kiasi gani, naye ajipange zaidi.
Ukitazama kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hatuoni katika pichi tangu msimu huo wa usajili au dirisha kubwa la usajili lilivyofunguliwa na kuweza kufungwa. Unadhani ni kiwango ambacho kinaweka benchi au ni performance ya wachezaji ambao wanaanza inawafanya benchi?
Mimi naamini ni performance ndio inafanya mchezaji aanze kwa kikosi cha kwanza. Unajua kwenye mazoezi kocha ndo anaona huyu anafaa kuanza, huyu hafai kuanza. Kwa hiyo performance za wachezaji zinatofautiana. Mimi naamini kama Duchu angeonyesha kiwango kikubwa zaidi ya Shomari Kapombe, Duchu ningemkuta zaidi ya Zimbwe, Duchu tungemkuta anaanza. Labda tungemkuta labda Israeli anaonyesha kiwango zaidi ya Kapombe, tungemkuta Israeli anaanza. Lakini tunamuona kwa nini anaendelea kuanza Kapombe, kwa nini anaendelea kuanza Isra na anaendelea kuanza nani sio Kapombe, nani Shabalala. Hiyo yote kwa sababu ya fitness zao, wanavyocheza vizuri, mpira wanajua, wanajituma mazoezini, wanafuata anachokizungumza mwalimu. Kwa hiyo ndio maana unaona wale wanaanza kikosi cha kwanza. Ukimwona mchezaji hajaanza kikosi cha kwanza, sio kama tuseme tu labda kocha kwa nini hawachezeshi, hamna. Anaangalia na timu anakutana nayo, mechi ambayo inamface mbele yake, anajua huyu anaweza kuanza, huyu hawezi kuanza. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu kocha. Ni yeye kocha ndo mwenye kikosi chake. Mwanzo tulikuwa tunamlaumu kocha, tunasema mbona hawachezeshi hao, lakini mimi naamini wachezaji hawajitumi, ndio maana hawapati nafasi ya kuanza katika michezo yote.
Eneo la goalkeeping, Aishi Salum Manula tuliambiwa tayari amekwisha kurejea katika kikosi na tukaona kule Bunju akiendelea kufanya mazoezi. Huenda tukategemea kuona katika mchezo mkubwa huu akianzia pale katika eneo la milingoti mitatu ya Simba.
Yule ni 50/50. Yaani siamini kama anaweza kuanza, lakini ni 50/50. Sasa hivi Ali Salum bado yupo kwenye kiwango bora sana. Kwangu mimi naamini Ali Salum atasimama kwenye ile milingoti mitatu.
Lakini kuna yule golikipa wetu tulimtoa kule Uarabuni, huoni kama na yeye kocha huenda akapoteza maboya akaenda kuanzisha Ayub Black Lady katika huu mchezo, kwa sababu Yanga wamemsoma sana Ali Salim katika hii michezo miwili, Ali Salim yote ameweza kudaka. Huoni kama huu ni mchezo ambao kocha Robertinho ataingia na mbinu tofauti?
Hapana, sidhani kama Ayubu ana nafasi kubwa sana zaidi ya Ali Salum. Kwa hivi karibuni Ali Salum ana kiwango kikubwa sana na Ayubu sidhani, na wenda hata dirisha dogo tusiwe naye, kwa sina 90% kwa Ayubu.
We huna imani naye kabisa?
Ah, dirisha dogo.
Unamkatia
Sasa si tunaona, unajua vitu vinaonekana. Kwa Ayubu sidhani kama dirisha dogo tuko naye.
Lakini apewe na tosha.
Sio kwamba apewi nafasi, kwa maana hiyo ni Ali Salum yuko bora. Pale nyuma kuna Ali Salum, kuna Manula, kuna Abeli, kuna dogo nani Feruzi. Kwa hiyo yani Ayubu Januari sidhani kama atatoboa.
Moses Phiri kwenye mchezo ambao umeweza kupita aliweza kuingizwa katika kipindi cha pili dakika 45 akaweza kuipa ushindi. Tuweze kutegemea katika huu mchezo, lakini pia ni kiasi gani huwa unaumia unapomwona Moses Phiri anaanzishwa au anakuja kuingizwa katika mchezo dakika zile za jioni, jua linazama?
Mi huwa siumii, ila nafikiria tu labda kutokana na ubora wa mastriker ambao wanaweza kucheza nafasi ya pale mbele, wote wako vizuri. Kwa hiyo kocha ana sometimes anashindwa mbinu amwanzishe nani amwache nani. Anaamini akimwacha Moses Phiri nje anaweza akaingia na kusababisha matokeo yakabadilika kama anavyofanya kwenye mechi za siku zote. Na ana uwezo wa kumwacha BALEKE nje pia akaja kubadilisha matokeo hivyo hivyo. Kwa hiyo nazidi kuendelea kumuelewa Robertinho na mfumo wake namna anavyoenda. Naamini anachokifanya kwa Moses Phiri tusimseme, tumwangalie kwa sababu huwezi jua anamtengeneza nini au anamwandaaje Moses Phiri. Maana Moses Phiri kila mechi akiingia sub lazima afanyaje? Afunge. Kwa hiyo na kuna mechi alianza lakini hajafanyaje? Hajafunga. Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti hapo kidogo, kocha anazidi kutuonyesha kwamba huyu mtu ni wa staili gani na huyu mtu anaweza kucheza na anaweza kuscore kwa wakati gani. Umeona? Kuna wakati wachezaji wanakuwa tayari wameshapoa, wameshachoka. Kwa hiyo Moses Phiri anaweza kutumia nguvu zake kwa sababu ana nguvu, anaujua mpira, anaweza kuscore kwa wakati. Umeona? Anaweza kubadilisha matukio muda wote, anaweza kusababisha hata penati. Kwa hiyo ndio maana anaamua kumuingiza kipindi cha pili wachezaji pale wanapokuwa wengine tayari wameshajaa na jazba, wamesha panic, anamuingiza mchezaji mwenye akili kama Moses Phiri, anaweza kutubadilishia matokeo. Kwa hiyo hata dabi ni sitashangaa Moses Phiri akitokea bench au akianza, kwa sababu wote wawili wana akili moja ya uchezaji ya striker wao. Kwa hiyo sioni shida striker yoyote akianza.
Willy Essomba Onana watu washaanza kwamba anacheza kibisho sana, haoneshi ile fighting spirit ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe una lipi la kumwambia?
Ya, Onana kweli anatukosea sisi wana Simba na sijui uongozi umekaa naye na umemweleza nini. Kwa kweli kuna muda timu inahitaji matokeo, analeta show game. Show game inakuja baada ya ushindi. Lakini kwetu sisi kweli anatukosea, ila naamini Onana ni mchezaji mzuri sana, afu Onana ni mchezaji hatari sana Afrika hii. Sema tu kuna vitu tu ambavyo uongozi lazima ukae naye chini utarekebisha. Yule Onana wewe kaanza kwenye dabi.
Kwa hii show game ambao wana Simba wengi wanampigia kelele kwamba hafai kuweza kucheza Simba tena.
Ya, yani kwa hii show game huenda Jumapili Somba Somba Onana, Zoa Zoa Onana.